Kuna kiongozi mmoja aliyewahi kuzungumza, tunaongea kama wasomi, akasema mimi sihitaji pesa nyingi sana, ila sihitaji tena umaskini, nataka pesa tu ya kawaida. Akasema pesa nyingi itanipa mawazo, kitu nikishiwa pesa, hapana, pata tu pesa ya kawaida. Lakini pamoja na hayo hahitaji maisha ya mateso. Sasa utayaepuka vipi? Lazima umfikie nani? Kristo Yesu. Sasa tabia hizi sasa lazima uziepuke, ndipo utakapoweza kumfikia kiulaini kabisa. Ukiomba anazungumza nawe. Ndiyo maana utafika kwenye masinagogi yaliyo mengi, sinagogi yetu yamemweka Mungu kwenye nadharia, literature, historia, vitabu vya maneno vya kuzungumzia historia ya Yesu na Petro na Yohana na Mathayo na Mtume Paulo, historia zao, na wanasoma historia, wanapata digrii, lakini hawana uwezo wa kumleta Yesu kwenye matendo, kwenye uhalisia, kwamba uyaone matendo, Yesu akikujibu waziwazi au Yesu akizungumza nawe waziwazi. Nataka mke, unataka mme, Yesu azungumze, hamna. Kwa sababu gani? Bado hujampata Yesu Kristo. Natoa mfano, una mtoto yuko shule. Wangapi na watoto wako shuleni? Aha. Sasa mwanao sasa amepata mahitaji, anaweza akawa na simu kwa teknolojia sasa hivi, anataka aeleze kwa mama yake au kwa baba yake, ili asikilizwe, lazima mpate mzazi wake, si ndio hivyo? Lazima ampate kwa njia anazozijua yeye za kuzungumza na nani? Na mzazi wake, ampate. Vinginevyo, unaonaje akibaki shuleni, katoka kaenda kwenye mlima, hana simu au hata kama nayo, akaanza kutoa kupaza sauti. Wengine wanafunzi wenu wako Sengerema, anapanda kwenye milima ya Sengerema, anaanza baba, nipaze sauti mpaka nisikie kule aliko mzazi, naomba pesa ya madaftari. Utamsikia hukuliko. Huyu mtoto atatoka jasho na koo na sauti itagoma, lakini mzazi haelewi hili wala lile. Na ndivyo walivyo wanaojiita wacha Mungu. Ziko tabia usipoziacha, hata ukifunga unapoteza muda, hata ukiomba unapoteza muda, na biashara yako lazima ipigwe, ndoa yako lazima ipigwe, uponyaji hautaweza kuupata. Utaona wengine wanapona na wewe upo, ila wewe hamna. Utaona wengine wakitajirika na wewe upo, ila wewe hamna. Mwisho wa siku utawaza inakuwaje? Utaona wengine wakiolewa, mwisho wa siku utasema nina maono. Ni kweli maono unayo ni ya Mungu, ni Mungu anakusemesha, kwa sababu hivi vitu vinawachanganya watu, kwa sababu vyote ni roho. Shetani ni roho, naye Mungu ni nani tena? Ni roho, na vinakuja kwa sauti inayofanana.
Nalisha kuwashuhudia mara kwa mara, nalipita sehemu kwa watu ambao wamejikinai kwamba wako na Mungu kuliko wengine. Nikakuta mwanadada akianza kuongea mpaka anahema kama vile anakimbia mchaka mchaka. Mume wake alifariki, yeye akamwacha akiwa na miaka 21, wakiwa wamezaa watoto kama sio watatu basi wawili. Yuko mkoa wa Mwanza. Lakini hivyo mtazama yule binti kwa mafundisho aliyopewa na wachungaji wake, yeye anajiona yuko juu, mimi niko chini. Kamtazama kwa sababu mimi sio wa dhehebu lake. Alipokuwa akinielezea, nikamwona huyu mtu ameolewa na jini, ila yeye hajui kilichofanyika pale. Nikampa tabia yake, nikamsema wewe una tabia hii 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 hii. Sasa mtu aliyeolewa na jini lazima ana tabia hizo ambazo mimi nazijua. Akasema ndio. Yaani hivyo kabisa. Nikamtazama, kamwacha. Anasubiri kuolewa, anapewa maono. Kwa sasa anakimbia miaka 50 kasoro kidogo kuolewa bado. Ziko tabia. Tabia namba moja, manake nazungumza na watu ambao wameokoka, sizungumzi na wapagani. Tumeelewana? Kama kuna mtu amekuja kuokoka basi asichukuka sawa, amekubali kumpa Yesu maisha, asiziishi tena hizo tabia. Tabia ya kwanza ambayo itakufanya usiweze kabisa kumpata Mungu, na usipompata Mungu utaishi na mashetani, utaishi na mapepo, utaishi na majini, wachawi watakuchezea usiku na mchana. Mwisho wa siku mtahubiriana wachawi toka kanisani mwenu, mtajaa hofu na kuogopa kulogwa. Mkimwona tu bibi mchawi mnakamata, hata kama sio mchawi. Namba moja, kama unaandika, natoka katika Wakorinto wa kwanza namba moja, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 namba moja, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na ule mstari wa 33, namba moja, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na ule mstari wa 33. Mazungumzo mabaya, bad talks. Mtu mwenye kukaa akizungumza maneno mabaya kila mara ni kulaumu, kila mara ni kunung'unika, kila mara ni kusengenya, kila mara ni kujifyonza yeye mwenyewe. Hayo ni mazungumzo mabaya. Mazungumzo mabaya yanasababishwa pia na wewe mwenyewe, mbili, au marafiki. Korinto wa kwanza sasa sura ile ya 15 ule mstari wa 33. Na tumefika wote. Kama bado hujaandika una matatizo, nimerudia rudia bado tu na matatizo wewe. Usaidiwe. Msidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Bad talks. Na ndio maana lazima uangalie marafiki ulio karibu nao.
Msidhani kuingia kwenye masinagogi ndio kumpata Yesu, au kwenda pale ambapo Mungu anajifunua kwa namna ya kipekee ndio kumpata Yesu, bali ni kuepuka tabia kama hizi. Ukiziepuka hizi tabia, inafikia hatua unaanza kusema na Mungu. Mungu huzungumza, lakini uwe na tahadhari, ni Mungu anaongea, kwa sababu alipo Mungu, anapozungumza Mungu na pepo nayo lipo na lenyewe huzungumza, ili ulielewe. Usijidanganye hata siku moja kwamba naanza kuzungumza na Mungu basi pepo halitasema na mimi. Wewe hata kama una upako wa kuharibu mashetani wote duniani na waliokufa na kufufuka, itasema na wewe. Sikiliza, mdomo wako unautumiaje? Na ili uzungumze, lazima uwe na mtu mwingine. Mnapozungumza na rafiki yako, yale mazungumzo yenu ni roho. Ni nini? Na kama ni roho, yanakupandia imani. Na ndiyo maana mlio wengi kuja hapa mlizungumza, aidha kwa njia ya simu mlizungumza, au mlionana na mtu mkazungumza. Yale mazungumzo yakakupandia nini? Imani. Sasa itategemea mnazungumza maneno ya aina gani. Na ndio maana sasa kila kitabu cha Warumi sura ile ya 10 sura 17 nasema imani chanzo chake ni kusikia. Warumi sura ya 10, kitabu cha Warumi sura ya 10, kitabu cha Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 17. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Anasema huja kwa neno, manake anakufafanulia. Ili uwe na imani juu ya Mungu, lazima usikie neno la nani? La Kristo Yesu. Sio manunguniko, sio mafarakano, matukano, kejeli, takataka zote. Kama wewe ni binti umeokoka, imekupasha kubadilisha marafiki, kwa sababu wale marafiki wa kwanza mlikuwa mnatumana, mnaita posta, na kinywa cha mtu hunena yale yaliyo kwenye moyo. Kwenye moyo wao wamejaa uzinzi, ukahaba, uasherati. Kwa kila mara ukikutana nao watakukumbushia mahawala zako, wala ambao ulikuwa unawatuma wewe, na watataka wakutume tena wao. Utajibizana. Hayo ni mazungumzo tayari. Ukitoka pale moyo wako umeuchafua, aidha umekasirika, umechukia, umenuna na fyonza, heri kuachana nao. Na ukiendelea kuongea nao, wokovu wako unakufa.
Dhambi unaiona kama ni ya kawaida. Habari ya Adam na Eva, unaposoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka 6. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka 6. Unaposoma pale unaweza kuona kama vile Eva, yani Hawa, mama wa wote wenye mwili, ni kama alifika tu na kuzungumza na pale kuanguka. Hawa alikuwa na tabia ya kuzungumza na shetani, kama wewe ulivyo na tabia ya kuzungumza na makahaba. Bwana mama mmoja kutoka basi Runzewe alikuwa analalamikia, umemwombea, alikuwa amehangaika huyu mwanaume, na tumekubali kuokoka, tumeteseka, tumetoa pesa kwa waganga, alikuwa ananuka, ukamwambia afukuze makahaba wake, yeye anaita wanawake makahaba hayo. Tena ameongeza tena kahaba mwingine, na huyo binti inasadikika alitoka hapa, ambaye ni mwanangu yule, tulimtenganisha na ile libabu. Nakumbuka tulimtenganisha na ile libabu, kuna kababu fulani kikakokojo, tulimtenganisha hapa kwa yani. Haya bwana, kitu gani kinatokea? Mazungumzo mabaya. Eva alipenda kutega sikio kwa shetani. Kumbuka enzi hizo walikuwa wanaonana uso kwa uso. Kwa sasa hulioni, lakini unalo ulishita roho, macho yako yalishafumbwa wewe. Alikuwa na tabia ya kwenda anazungumza. Soma pale kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka 6. Tabia yake ya uchamungu ikafa. Ikafanya nini? Ikafa. Samsoni mnadhiri wa Mungu. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 15 hadi 17. Kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ya 16, sura ya 16 na mstari wa 15 hadi mstari wa 17. Waamuzi sura ya 16 mstari wa 15 hadi mstari wa 17. Ni habari za Samsoni. Kumbuka Samsoni alikuwa mnadhiri wa Mungu. Nimekwambia hata kama wewe nabii, uwe mtume, ujiite majina ya ujua wewe. Tabia hizo usipoziepuka utaangukia pua. Samsoni mnadhiri wa Mungu alikutana mara ya kwanza na kahaba. Samsoni hakupoteza agano lake na Mungu, lakini akaletewa tena binti mwingine, sio kahaba, ni binti ambaye anaheshimika kwenye mji. Yale mazungumzo ya kila siku, Samsoni roho yake ikafanya nini? Ikadhihakika hata kufa. Na ulikuwa ni mtego kutoka kwa mashetani, kama ilivyokutega wewe, yanakutega kupitia marafiki, wanakuja wakijionyesha kama Mko pamoja nao. Halafu iko hivi, nikitaka wewe nikuangushe kwa mazungumzo, halikuletei mganga wa kienyeji, utamkimbia. Nikitaka likudondoshe, hilo ni pumbavu, ni shetani. Halikuletei kahaba ambaye wewe unamjua huyu ni kahaba mzinifu, nakuletea mtu anayeonekana anasali, ana pepo ndani. Naanza mazungumzo mabaya, mazungumzo mabaya, mazungumzo ya kila aina. Tayari roho yako inadhihakika kiasi cha kufa. Mtaenda kuomba, mnapoteza muda, mtafunga, ndio pepo zinajaa. Mama mmoja kutoka Mwanza akaniambia, nilishangaa, niko kwenye maombi ya siku 6 kavu, siku ya 7 nikafungua, lakini nilipotoka mle nikawa mzinzi mara mbili ya zamani. Mwili ukawa unawaka tamaa ya uzinzi, tamani wanaume kupitiliza. Nikasema imekuwaje? Nimetoka tu kwenye maombi jana. Yaani ikabidi aongeze wanaume wengine. Kufunga na kuomba ukiwa na tabia hizi, mashetani yaliyo ndani yako yanafanya nini? Yanaongeza nguvu. Umeokoka, unajua kabisa ulikuwa pameti, ulikuwa upiti na sketi, suruali hazipiti. Ukirudi tena kwa rafiki zako wa kwanza, na watakudanganya wanaojiita wameokoka, wamo wahuni, wahuni wa injili wamo, wana maneno ya kipepo yanaonekana kwa juu kana kwamba yana Mungu, na maandiko wanayatoa. Kwa Myahudi nilikuwa Myahudi, kwa wenye sheria nilikuwa mwenye sheria, kwa wa mataifa nilikuwa wa mataifa, ili kuwaokoa. Kapotea. Mtume Paulo alipokuwa mpinga Kristo alikuwa na urafiki na Mafarisayo, kwa sababu hiyo ndiyo aliandika hilo neno. Alipookoka akawa na uadui na Mafarisayo, kwa sababu akaenda kinyume na taratibu za Mafarisayo, yakaanza kutafuta kumuua. Ndio maana unashauriwa ukiokoka, badilisha hata na laini yako. Wanaume wa zamani watakutumia message tu, mtaanza kuchat, na kwa sababu ya elimu yako ndogo utajua sijalala naye. Mwili wako umewaka tamaa ya uzinzi. Message zinapotumwa unakumbushwa ule uchafu mliokuwa mnafanya na yule mwanaume na yule mwanamke, tayari ushachafua moyo wako. Funga na kuomba, unapoteza muda. Naweza kwambia mwanzishe huduma. Huduma mnaianzishaje? Kwa uasi. Leo ndo nataka niwaambie, kuna wachungaji wa aina hizi mbili au tatu. Moja, Mungu mwenyewe amewachagua, watake wasitake watahubiri, kwa sababu ni Mungu mwenyewe amefanya nini? Amewachagua. Mbili, Matamanio ya mafanikio. Mtu ameona watu wamefanikiwa, anaamua na yeye sasa awe mchungaji, na uchungaji namna hiyo wa kushawishi watu, na haribikiwa na pepo. Unaweza ukawa ni kweli wewe umetumwa na Mungu, lakini huu ndio wakati wa Mungu, lazima uelewe. Inaweza ikawa ni kweli ni wakati wa Mungu, hili ndilo eneo sahihi Mungu anataka uende. Utatumia maandiko, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Yesu anasema nitakutuma kwa kila mtu ambaye nitakutuma kwake, kama ukaongee naye. Anamwambia Yeremia sura ya kwanza ile. Unapokuwa mchungaji tayari Mungu amekuwekea watu, aidha wako Shinyanga au Busolwa au wako Ngoma, alafu wewe kwa matamanio yako na pepo zako ukakimbia Geita kwa sababu kuna machimbo ya dhahabu, kuna wafanyakazi wa madini pale mgodini, nipate sadaka nyingi. Unaweza ukafika, sababu Ibilisi ni mpumbavu na kupeleka kule Ibilisi, sio Mungu. Hata kama ni mtumishi wa Mungu. Mungu anataka uwe Shinyanga, wewe unataka uwe Geita. Mnapingana na nani? Na mkipingana tu mmekuwa adui. Utaenda, utafika, watu watakuja, lakini mwisho wa siku utatongoza washirika wako, utadondoka kwenye uzinzi, au utahubiri pesa upati. Mwisho wa siku kusimama kila Jumapili unahubiri pesa, kila Jumapili unahubiri pesa, kila kusimama inakuwa wimbo wa dhehebu lako pesa, kila kusimama pesa, umetuma pesa, wala sio roho za Mungu. Epuka marafiki wanaozungumza maneno yanayoonekana ni ya hovyo. Alafu tumia kinywa chako, tumia vizuri, kwa sababu mazungumzo yanaenda sambamba na mawazo. Unatamka nini juu ya maisha yako? Unazungumza nini juu ya hali uliyo nayo? Ni kweli unaumwa, unaongea nini? Mwamshe huyo, analala huyo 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 bibi huyo, mwanamiso nitindila. Tega sikio upate uponyaji, usitegemee kuombea watu. Neno ndo linakufungua. Yesu anaponya kwa neno. Unaongea nini juu ya hali uliyo nayo? Mithali sasa na ile sura ya 18 na ule mstari wa 20 mpaka 21. Mithali sura ya 18 20 21. Unazungumza nini juu ya tatizo lako? Ndoa ina shida, afya yako ina shida, uchumi wako hauko vizuri, darasani unaonekana wewe mbumbumbu, na wanafunzi kuna kitu cha kuepuka, mtakigusia.
Unazungumzaje juu ya tatizo unalopitia? Kinywa chako unakitumiaje? Kumbuka, mazungumzo mabaya. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Elikumbe lya mwamuno likwigota ayakayompaka ulukikala mbona ndio wakucha, mimi ni wakufa tu, unakufa kweli. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao upendao watakula matunda yake. Kutajirika kwa kujiunga na Freemason, kupona tu, kuombewa bila dawa, itapona kweli? Uponi. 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 Wanaume wa siku hizi ni maambwa tu. Nilikutana na shemeji yangu kutoka Ruvuma, alikuja nyakati fulani. Wangapi waliwaona? Walikuja. Sasa nikiwa ndani naomba, mmoja hapa akasema, ni maana shemeji yeye maisha yake ni ndani. Mmoja hapo walikuja wawili, akasema, ni ndani tu, yaani hata uzinzi alifanyi hilo. Mwingine anasema kuna mwanaume hapa duniani anaweza kaishi bila kufanya uzinzi. Yule mwingine anasema ndio. Mwingine hamna, wanaume wote wauni. Huyo sema huyo hakika ataolewa na mwanaume muhuni, kwa sababu wanaenda kuombewa huku wanazungumza, hakuna mwanaume mwenye kukuoa ambaye sio muhuni. Na walitoka hapo wakaenda Dar es Salaam, wakala na keki, na huku wanazungumza wanaume siku hizi wote wahuni, na huku anatafuta kuolewa. Na walipoulizwa, mmefunguliwa? Tumekula na keki. Mmefunguliwa? Tumekula na keki. Yaani keki tu. Unasema siwezi kufaulu masomo, masomo ni magumu, hesabu ni ngumu, physics ni ngumu sana, chemistry ni ngumu sana. Hakika hautaielewa kamwe. Lakini jiulize, jiulize, hakuna profesa wa hesabu? Hakuna profesa wa hesabu? Eh? Wapo. Kwa nadhani wao ni akina nani mpaka waitwe maprofesa wa hesabu? Wewe una ubongo aina gani? Namna mazungumzo unavyozungumza juu ya jambo hilo, aidha kutoka kwa wazazi wako, aidha kutoka kwa marafiki unaosoma nao, aidha kutoka kwa ndugu au walimu wako. Mwalimu anaingia darasani anasema, hey, jamani, hesabu ni janga la taifa. Ana pepo. Ana nini hiyo? Ana pepo. Anakupandia pepo la kushindwa kufanya hesabu. Hakuna somo rahisi kama hesabu. Halihitaji kupoteza muda na halihitaji kukariri. Ukielewa umeelewa basi. Na hata mimi leo hii nikaambiwa Nenda kafundishe, chagua somo moja ufundishe toka shule ya msingi hadi chuo kikuu, tuambie hesabu, kwa sababu hesabu atakapomnikamata natoka kwenye majaruba, wewe teacher, na jembe langu, wewe teacher, nasemaje? Kwa sababu kuna ngazi fulani mkifika, walimu na wanafunzi mnaongea kama vile masera tu. Sasa wewe teacher, nasemaje? Wewe dogo vipi? Unasemaje dogo? Mbona sasa hujaja kwenye kipindi? Unasemaje? Watufundishe pale pale. Tunaingia darasani. Siwezi kusema sina notes, pale pale nafundisha. Historia itakulazimu ufate makabrasha, uanze kuandika kwa kukariri nani nani, civics, usome na magazeti. Ni elimu ambayo haieleweki. Ndio maana nchi zingine hazina history. Bwana kiongozi mmoja niwaambie, yumo kwenye YouTube, hata kwenye simu humo yupo, wa Uganda, yeye ana akili, Yoweri Museveni akasema engineers na doctor ambao kwenye kikosi cha askari magereza, kama yatembea maskari magereza, lazima walipwe pesa ndefu kuliko wenye manyota hapa, hata kama hawana manyota wao, kwa sababu ya elimu yao. Akasema ni ujinga, eti kamishna, kwa sababu ni kamishna alipa hela ndefu kuliko engineer. Huu ni ujinga, ni ujinga tu. Ukitaka hiyo clip imo, ukitoka hapo ichukue. Akasema hawa jamaa ndo tunawahitaji, lakini wenye elimu kama ya kwangu mimi Yoweri Museveni, ambao sisi ni wataalamu wa kukariri, sijui Sipia alisema kwamba Sipia akasema thank you very much, you are clever, you can remember. Asante sana, una akili nyingi unaweza kukumbuka, lakini jengo kulijenga halihitaji Sipia, halihitaji misemo. Ugonjwa, vidonge kuvitengeneza havihitaji misemo, havihitaji kusema Livingstone alikufa wapi Ujiji kwa ugonjwa wa malaria na kusaidia nini? Hahitaji kusema mzungu wa kwanza kugundua, aligundua mzungu wa kwanza kuliona ziwa Victoria. Waandishi wa historia wahuni kwanza, unajua maana kugundua eh? Mzungu wa kwanza kugundua si wa Victoria. Kitu ulichogundua, none baru, mtu wa kwanza, manake baru haikuwepo, akagundua kutengeneza, akakileta kwenye uhalisia, anaitwa akainjinia. Amegundua. Huyo mzungu alitengeneza ziwa Victoria, alitengeneza. Sasa na hata kama akitengeneza bwawa, jamaa anaita ilampo ya mzungu, inaitwa bwawa, aliita ziwa Victoria. Ziwa Victoria waliita kwa jina la sijui malkia wao wa Uingereza, jina waliipa wao jina. Hii sio kugundua. Huwezi kugundua kitu ambacho kipo. Hiyo haisababishi mtu aliyeshindwa kujifungua akajifungua salama. Haisababishi mtu aliyevimba ukasema mzungu wa kwanza kugundua ziwa Victoria akapasuliwa uvimbe ukatoka. Haisababishi, ni maneno tu mabla bla bla. Lakini unajengewa hesabu gumu. Huwezi ukaishi bila hesabu. Nani ambaye anaishi bila kufanya hesabu? Nyosha mkono.
Kwamba ninaishi bila kufanya hesabu. Nyosha mkono. Kuna mwanangu mmoja mbumbumbu, na ni mbumbumbu kweli, mpaka kanisani mbumbumbu. Niliambiwa kabisa na Mungu, mwana huyu hata ukimwambia 1.5 jumlisha 1.5 hajui. Nikamwambia wewe hesabu hujui? Ninajua. Sasa ina maana ni pepo, ilikuwa inaniambia ni pepo. Hebu njoo hapa ni hakiki. 1.5 jumlisha 2.5. Alihangaika kama masaa 3. Nikamwambia ukimaliza kulipata jibu niletee nisaishe. Aliandika andika, mwisho akaenda kuficha tu akuniletea. Nilipotoka nikamwambia wewe lete hiyo hesabu. Alete. Ndio lete, mlazimisha kuleta. Ukisikia tondokoso yule panzi ndio huyo. Nani ambaye anaishi bila kufanya hesabu? Akina mama kila siku mnafanya hesabu. Iwe pesa ya kwako, iwe pesa ya kupewa. Sio unapangilia ninunue nyanya, ninunue hiki, ninunue hiki. Hesabu unaifanya tayari. Umepewa shilingi 5,000. Unaona inapelea. Maana umepiga hesabu kugawanya pale ukakuta hela haitoshi. Niongeze hiki, unapunguza huku unaleta hapa. Hiyo inaitwa balancing. Ni una balance mahesabu ya hela yako iweze kukaa vizuri. Alafu unajengewa kichwani kwamba hesabu kweli inakuwa ngumu kwako. Kwa sababu umetoa nafasi kwa pepo inafunga ufahamu wako. Utaingia darasani ufundishe hamna. Sayansi ni ngumu. Sayansi ngumu kivipi? Una Roho Mtakatifu na ubongo umepewa na Yesu na malaika wako pamoja na wewe. Unashindwa nini? Unashindwa nini? Unashindwa nini? Wewe unajua kwa nini nakufundisha hayo? Nalishawahi kuhakikishwa, sifundishi kwa sababu nimesoma tu maandiko. Naliambiwa wazi wazi kwamba wewe hautafeli. Nilikuwa na wewe tokea kule. Maana kufaulu kwangu, kusoma kwangu kote ni Yesu mwenyewe. Zaburi 100, Zaburi 119 mstari wa 99. Zaburi 119 na ule mstari wa 99. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Ndena masala gobeta pya abalimu bane. Sasa nilimtegemea Yesu. Sasa wewe mwanafunzi, mazungumzo ya hovyo, mawazo ya hovyo, unafeli. Tabia nyingine, manake hapo, badilisha marafiki. Tumeona watumishi wa Mungu. Badilisha marafiki. Usipobadilisha marafiki, utaendelea kupoteza. Kumbuka shetani anakaa ndani ya watu. Sasa akakujia mtu anaongea jambo jema, inaonekana kama vile ni la kimungu, lakini lina uasi ndani. Mkwepe.
Pili inayosababisha ushindwe kumpata Mungu. Na hapa Mungu amenisemesha leo kama sikosei, neno moja nimeshindwa tu kulielewa kulisema hapa. Nikasema hii ni Mungu au ni nini? Nikasikiliza, nikaangalia, nikasikiliza, nikapewa hili somo. Na hapa ndipo napoelekea. Hapa ninapoelekea. Kuna kauli ya kuzimu nitakwambia, ambayo Mungu amenipa. Kuzimu inaitumia, mashetani anaitumia hiyo kauli. Na kinyume chake tena kuna kauli ya Mungu ipo. Mavazi ya kipepo, mavazi yana majina katika ulimwengu wa roho. Hapo ndipo alipoanza kusema nami Yesu wazi wazi, sio kwenye ndoto. Kuna mavazi yanaitwa niponika. Niponika. Neno lilikuwa gumu kulielewa, niponika. Nikamwambia hii ni lugha ya mashetani juu ya mavazi. Niponika, kaanza kufafanulia. Inatokana neno nipo. Sio nipo ya Kiswahili, nipo ya Kiingereza Nipple. Niponika. Yaani tembea uchi uchi. Kama una simu ina dictionary, angalia neno nipo, utakuta nazungumza nguo ya ndani au chuchu za mwanamke. Chuchu, nipo, kama chuchu, kitu kilichochongoka. Kama bado na mavazi yenye lugha ya mashetani, wewe hata kama uwe nabii, hatuingii mbinguni kwa sababu wewe ni nabii. Wewe hata kama ujiite mtume, jiite mtume, mtume mama bahari dunia nzima, hauingii mbinguni kwa sababu hiyo. Wewe jiite askofu wa dunia nzima, askofu mkuu mpaka na tondokoso zinakutii, hatuingii mbinguni kwa sababu hiyo. Wewe jiite mchungaji wa hadi na ng'ombe na mbuzi na kondoo na shenene, hauendi mbinguni kwa sababu ni mchungaji. Jiite mwinjilisti, hakuna mwinjilisti mbinguni, hayuko, wala askofu, wala nabii, wala mtume, wala mwalimu, wala dhehebu lako. Una mavazi yanayochora maumbo, chuchu ni ponika. Kuna mavazi nini vipote, ni kupana kama vile umepasuliwa leo, vingine vilaini kama utumbo wa kuku. Mavazi yako yanakomea humu, mapepo yataisha kwako, kwa sababu dhamiri yako ya ndani ambayo uwezo ukamwambia mtu unapoyavaa na unapotembea ni kuvuta wanaume. Wewe ni agent wa mashetani. Ni nani? Nilimuuliza Mungu, mbona ninaona wahubiri wamevaa ovyo? Ndipo jibu linakuja kwa staili, na chuchumilia yaliyo Mbele, kuyasahau yaliyopita, nisije nikawa kwa wahubiri wengine alafu mimi nikawa kukataliwa. Kama kuna kosa ambao wanalifanya wahubiri ni hilo. Mungu haangalii mavazi. Neno lilivyo, Mungu haangalii mavazi, halina maana ya ile wanaoitoa. Mungu ni wa utaratibu, Mungu sio wa fujo. Lazima tuishi kwa utaratibu. Sio kila nguo ivae kwa sababu wazungu wanavaa ovyo. Kama bado na mavazi ya staili hiyo, yanaonyesha nguo za ndani, yanaitwa lugha gani? Yamepewa na mashetani, yana lugha gani? Nimekupa lugha, manake ni neema ya kuzungumza na Kristo, na nitakupa tena lugha ya mbinguni. Na hiyo mimi nimepewa leo leo, wakati somo hili nimepewa na nisha kulifundisha. Hiyo lugha nilikuwa sijapewa, niponika, yani kaa uchuchi, uwe kivutio. Kumbuka, amtazamaye mwanamke kwa amekwisha tamaa. Mara ya kwanza ilikuwa kwa mwanamke, ikahamishwa baada ya uasi, akapewa nani? Mwanaume. Na tamaa yako itakuwa kwa mmeo. Tunaona maneno ya kutamani, uasherati na uzinzi, haonywi mwanamke, anaonywa mwanaume. Amtazamaye mwanamke kwa kutamani amekwisha kuzini naye. Mara ya kwanza malaika ananisemesha juu ya mavazi. Nilikuwa kwenye harakati ya kuoa, vijana wanatafuta kuoa na muombi. Binti moja ilikuwa kutoka Iringa, wote wasomi, tulikuwa Dar es Salaam. Mnavaa hizi sketi ambazo zinakomea hapa zinakuwa pana, ukiinama hivi mapaja yote nje. Huendi kwa Mungu na mchungaji wako na dhehebu lako, humuoni Mungu kamwe. Labda Mungu wa Freemason, sio Yesu Kristo. Yule malaika alinitokea akanipiga kwenye paja, nikashtuka. Akaniambia wewe, huyu aliposema huyu, akaja yule binti amevaa nguo hapa, hizi sketi zenu za mapaja paja wazi, akaniambia hafai kabisa kuinama hivi, mapaja yote nje. Mchungaji wangu anakwambia Mungu haangalii mavazi. Kama Mungu haangalii mavazi, kwa nini aliwashonea ngozi? Na wao walikuwa wameshona nini? Majani. Majani ni mepesi, ngozi ni nzito. Tena aliwashonea ngozi, sio ngozi ya ng'ombe, ya wanyama kama tembo. Na ukisoma kila mara, Musa anaambiwa mtengenezee Haruni nguo zenye kitani safi, nguo ambayo ni transparent, nyepesi.
Utatusumbua kukemea majini kwako, hata toka. Na kama Mungu haangalii mavazi, mwambieni mchungaji wenu aaje uchi kanisani kwenu. Kwa nini anavaa? Kwa nini anavaa? Waje na mke wake huyo mama mchungaji wenu, pimpi hipara tubalezi tu. Ingele nyungaji nonke wayo. Haleluya, pijizulile. Mungu haangalii mavazi. Haleluya, ndio mama mchungaji waje uchi ndani ya sinagogi, kwa sababu Mungu haangalii. Na kama Mungu haangalii mavazi, kwa nini unayavaa? Unaweza ukamhubiri shetani bila kujua. Yako maandiko yanatolewa, unakuta mama mchungaji amevaa kipedo, wanaiga kacha ya magharibi. Wamo utaona wanasema tuko chini ya sheria. Mtu ambaye hayuko chini ya sheria ni yule ambaye hajavunja sheria. Kuna sheria ya uuaji inaitwa mada. Kwa sababu haujaua, ile sheria haikuweki chini yako. Kuwekwa chini ile sheria maana ni kukamatwa kwa mujibu wa ile sheria. Haujakosea, haikukamati ile sheria, haui chini yake. Kuna makosa ya jinai, haujafanya kosa la jinai, ile sheria haikuweki chini yake ikufunge. Na mchungaji ambaye mwenye kipeto, wamo mama wachungaji wengi, kipeto kabisa na mbwa yake. Hakika huyu ndiye anayesema na Yesu waziwazi. Ndio maana mimi hunitishi kuniambia nimeenda mbinguni mara 100, hunitishi. Wewe nenda mbinguni mara trilioni 10. Mtume Paulo akasema, kama ni kujivuna, nitajivuna kwa sababu ya mtu yule ambaye alinyakuliwa hadi mbingu ya tatu, akasikia maneno yasiyoweza kutamkika. Unitishi kwa usomi, unitishi kwa pesa, wala kwa kuwa wewe nabii wala mtume, unitishi. Mimi natembea naona malaika wazi wazi, sio mpaka nisinzie. Naona live, nikigeuka wanageuka, nikitoka mnatoka nao. Unitishi kwa kusema huyu ni nani. Sikatai, wako wengine wenye neema kama hiyo niliopewa mimi, wapo, sikatai. Lakini kama neema unayo na mimi ninayo. Habari ya kuhubiri mimi nimepewa nikiwa mbingu ya tatu, sio duniani. Na hata hapa wewe mpaka ulale ndipo useme na Mungu. Mimi sio lazima nilale. Nilichokikwambia niponika, sio kwamba nimelala, napiga makoti, naomba, naambiwa na maelezo napewa. Ndio maana ukiokoka sio kuhamisha mavazi. Una mavazi ya ovyo, ukikaa mapaja wazi, wanakaa hivi. Nikusumbue babangu, simama kidogo. Tazameni. Simama hapo tu. Wanakaa hivi. Lete begi, lete begi. Begi, begi, hilo mkoba. Mapaja yako wazi. Na ni kanisani, na akina mama askofu, na akina mama nabii, na mama mitume. Kwa hiyo hii ndio inafunika uchi.
Sasa mapaja hapo yako wazi, kwa anaweka hivi. Yupo kanisani. Acheni kuleta ukahaba ndani ya sinagogi. Haya kwenye gari yamekaa hivi. Yaani hii ndio imeficha kwamba macho ya mtu anayetazama kule asione uchi wake. Pumbavu kahaba wewe. Ha. Tabia hiyo utalogeka hata kama mchungaji wako anayo, mnakutana motoni naye. Yachome moto, yachome moto, teketeza kwa moto, sio kumpelekea jirani. Huwezi ukaambiwa hii ni sumu, alafu ukaambiwa usiitumie itakuua, ukaichukua sumu ukampelekea jirani. Sumu ni kuzikwa. Mithali sura ya 7 mstari wa 7 mpaka 10. Mithali sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 10. Mithali sura ya ngapi? Sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 10. Kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 7 mstari wa 7 mpaka 10. Aha. Nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, asiyekuwa alindoa masala, walindoa masala ubona yomsaji. Aha. Akipita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani kwake, kijana ambaye hana akili. Wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani, na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Mithali tena sura ya 6 na ule mstari wa 23 mwisho 26. Mithali tena sura ya 6 na ule mstari wa 23 hadi 26. Kitabu cha Mithali tena sura ya 6, chapter 6, sura ya 6, chapter 6, mstari wa 23, 23 verse up to 26 hadi mstari wa 26, verse 6, I mean chapter 6 verse 23 up to 26 inasema, aha, maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Nimesoma toka na 26. Ukisoma kuanzia pale juu 23 nasema, maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kubadilisha mtu ni njia ya uzima, ya kulinda mwanamke mwovu asikupate na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Mwanamke mwovu huacha mapaja wazi, ni mwanamke mwovu. Utakutana, nitakusahau, wataka kuhubiri kwamba Mungu angalii mavazi. Kinachosemwa pale, mnaiona hii shati, ikadirie ni ya shilingi ngapi? Tuseme ni shilingi 10,000, sawa? Aha. Asimame mwingine ambaye shati yake ni ya shilingi labda 2,000, simama.
Hakuna mwenye shati shilingi 2000. Aha. Mnaiona hiyo shati? Ni ya shilingi elfu ngapi? 2000. Hii shati ni shilingi ngapi? 10,000. Tumeelewana? Mungu hayaangalii hayo kwamba hii ni ya thamani, hii haina thamani. Hayo ni ya wanadamu. Hata kama hii shati ingelikuwa ni ya milioni, halafu hii shati ni ya shilingi 500, Mungu anataka ufunike uchi. Kama anataka ufunike nini? Uchi. Basi hiyo ndiyo lugha ya kwamba Mungu haangalii, anaangalia moyo, haangalii ugharama. Na nguo za gharama sana za makahaba. Kuna suti za kina dada zenye kuacha mapaja wazi, mwaka 2000 nadhani na tano zilikuwa zinauzwa 400,000, sijajua sasa hivi labda milioni na point. Ukienda posta mpya 400,000, 600,000, lakini binti akivaa mapaja yote wazi tu. Nakwambia wewe ni mshamba, wewe umetoka kijijini, wewe usilete usela mbinguni, hawaingii wasela wewe, wanaingia wale waliokubali kuonekana wajinga katika hii dunia. Wewe unadhani mtu kuacha shughuli zake ambazo zingempa kipato cha haraka bila matukano, kuja kijijini na matukano juu, wote ni ujinga? Wote ujinga, ni ujinga. Ukubali kutukanwa na kulala njaa, kusengenywa na watu ambao wanakupigia magoti ulipokuwa kwenye kazi yako, wanapiga magoti wakiomba pesa, wachungaji wao wanaweka na mikono hivi, wanaingia na kwenye masinagogi yao wanasema mpaka mafuta mmoja. Leo hii wamegeuka wale wale kukuita shetani, kutukana matukano kila aina, na wakati huo huo unapigiwa simu, injinia njoo fanye kazi, na wengine kutamka injinia mzima anakuja kupiga omba sadaka, nimetumbuliwa hili na Magufuli hili, nakuja kuomba sadaka huku nimeacha kazi. Kwa mtu mwenye kuwaza kibinadamu anakuona wewe ni nani? Mjinga. You look like a foolish. Kwa sababu mtu akikwambia wewe vipi? Kuna unahubiri tena kijijini? Nahubiri. Kwa nini unahubiri kijijini? Watoto wako wataishije? Wewe mwenyewe utaishije? Kijijini inajulikana watu wengi ni maskini, si ndio hivyo? Hakuna matajiri wakubwa kijijini, inajulikana. Tukiwaulizeni hapa kijijini kwenu hapa, nani mwenye makampuni tote ya ukandarasi hapa yupo? Nani mwenye migreda, matipa, masemitrera, ana semitrera mia, tuseme tu semitrera 80 anazo hapa Busura na tuishi Balanga twenu, na gari walizonazo wanaosema wana gari hizi ambazo zimenyewanyewa kwanza na watu wengine, alafu tunakuja kuhubiri hapa. Alafu wewe ni msomi ambaye sio lazima ufanye kazi katika nchi yako tu, hata nchi nyingine unaweza kufanya kazi. Unaweza ukaenda Uganda ukafanya kazi, unaweza ukaenda Kenya. Na Wajerumani mwaka fulani, sijajua kama wametoa hiyo sheria, walitoa sheria yao, nasema kwamba kutoka Afrika kwenda Ujerumani wanaruhusiwa watu wa aina hizi tu, injinia na daktari. Watu wengine hawataki wa Afrika.
Leo hii unaanza kuhubiri alafu kifula mbute zinakutukana usiku na mchana. Vipi pale? Hazijui hata a. Kwa mtu wa kawaida wewe si mjinga. Ni kukubali kuitwa mjinga. Inakusaidia ni kutembea uchi uchi na wachungaji wanakudanganya. Nikusaidia nini? Wewe una pepo na mchungaji wako. Wewe unataka mimi nasali kwa nabii, mbinguni hakuna nabii wewe. There is no prophet in heaven. Mbinguni ni watakatifu wote. Makofi kwa Yesu. Neno watakatifu manake waliotengwa mbali na uchafu wa dunia. Neno mtakatifu manake ni mtu aliyejitenga na mavazi ya kipepo, mazungumzo mabaya amejitenga nayo. Kama ulikuwa hujui maana ya mtakatifu, manake mtu aliyetengwa na dunia. Dunia takuibukie. Na nikisema dunia maana yake shetani, ya shetani uyabukie, magonjwa yatakuwa yanakurudia rudia, mwisho mtaiva, tutakutoa ushuhuda wa uongo kwa wachungaji wako. Haleluya, Bwana amenibariki. Umeiva wewe, champasi wewe. Kama una mavazi ya hivyo, kachome moto, kachome moto. Mashanga, unavaa mashanga kiunoni ili iweje? Tutakuombea upate mapele kiuno lako hilo. Unavaa mashanga, una lengo la kuvutia wanaume. Wewe ni kivutio, wewe ni kivutio, wewe ni kivutio. Kama bado unayo, mapepo hayataisha kwako, Mungu hautampata kwa sababu una mashetani bado. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 10. Timotheo, hili somo ni refu na lifupisha fupisha. Timotheo wa kwanza sura ya 2. Timotheo wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 9 mwisho wa 10. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mwisho ngapi? Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi. Twende pamoja basi, funga Biblia yako. Kama una Biblia tuwasiliane. Kuna sehemu nifuatilie, zinauzwa 12,000 zenye lugha ile ya zamani kama hii. Kipindi kile zilikuwa zimeisha, lakini nilikutana na mchungaji wa eneo hilo majuzi juzi, akasema zimekuja, zipo. Kama unataka kununua tukutane. 10,000 na ngapi? Na mbili. Sasa zikiisha tutanunua tena sehemu nyingine, kama ni 30,000. Ukienda sehemu zingine zinauzwa 35,000 mpaka 40,000.
Huna Biblia, Ibilisi atakutesa usiku na mchana. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wangapi? Wa 10. Twende pamoja. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi. Neno kujisitiri maana yake nini? Neno la Biblia ya Kiingereza nisomee, mpeleke mic. Hakuna kijana, nisaidie. Mpeleke mic. Hallelujah. Mpeleke. Nisome, some hiyo Timotheo. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 9 ule wa 9 tu. Tunataka neno kujisitiri. Hiyo ni The Gideon au King James Version.
Gideon.
Karibu.
Second Timothy chapter 2, verse
9.
9.
Yes.
In like manner also that the women adorn themselves in modest apparel, with the propriety and moderation, not with the
Amen. Hapo hapo. Appropriate. Neno linalofuata
and moderation.
moderation. Moderation hiyo nataka hiyo. Basi, keti mtumishi wa Mungu. Neno kujisitiri, kujificha, kuibisa, kujisitiri, kujificha lakini si kwa lengo baya, kujihifadhi. Nilimsitiri tu, sikutaka kumwaibisha. Nilimsitiri tu, sikutaka, manake alimtunzia tu heshima. Kuficha uchi sio sexy dress, hapana. Kuna mavazi yanaitwa sexy, mavazi ya kikahaba, sexy dresses, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema. Nimekwambia nguo za thamani. Na hapo umeambiwa wala si kwa kusuka nywele. Manake kwamba usikariri kwamba nikisuka nywele ndo nampendezesha Mungu. Wewe unaposuka nywele, jua suka nywele ni kwa ajili yako wewe. Umeelewa? Unaweza kuambiwa usisuke nywele. Haujaambiwa usisuke nywele. Lakini kusuka kwako hakukufanyi umpate Mungu. Na wanawake walionywa pale kwa sababu mwanamke ana matatizo. Ana uwezo wa kuacha kuja kanisani kwa sababu mtaalamu wa kuseti nywele ana muda wake ni asubuhi, mwisho saa 6, saa 7 anaondoka anaenda Dar es Salaam. Ana uwezo wa kuacha kabisa kuja kanisani mwanamke aseti nywele, kwa sababu mtaalamu wa kusuka nywele mishono fulani anaondoka, au siku ya Jumatatu ana watu wengi. Kwa hiyo sasa bora nikasuke nywele. Mwanamke yuko radhi asuke nywele za 100,000 afu akija kanisani atoa shilingi 500. Mwanamke yuko radhi asije kwenye maombi, anaenda kusuka nywele, hakanyagi kwenye maombi. Kuja kuishiwa masunzu. Ndio akasema kwamba acha kukalia nywele. Hapana.
Unahangaishwa na nini? Na utu wako wa ndani. Kama unasuka, suka, lakini sio kwamba kusuka kwako ndio kunakufanya mpate Mungu. Lakini kujipamba kwako ni kwa mavazi ya kufanya nini? Ya kujisitiri, kuficha uchi. Na nakakwambia sio mavazi ya thamani, hata ya 500, hata shilingi 1000 tu. Hata kama kuna nguo ya 200, enzi zile tulikuwa tunanunua nguo za shilingi 50 50. Wakati wa soko hapo ilikuwa ni kubwa. Kulikuwa jamaa wameweka na sijui ilikuwa ni nini zile. 50 50, 50 50, 50. Yaani toka asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo tulikuwa tukifika sokoni ni kusikiliza wapi kwenye 50 50. 50 50 huko kwenda kuchambua Burundi. Inaitwa Burundi kwa sababu zile nguo hizo zinatoka Burundi. Chambua 50 50, 50 50, kio utakachochukua 50. Mungu anataka ufiche uchi, nguo ya shilingi 50, nguo ya shilingi 500, nguo ya shilingi 10,000, ufiche uchi. Kama bado na mavazi ya hivyo ya uchi uchi, jipange kwenda jehanamu ya moto. Jipange kwenda. Najua Mungu hapa ametoka mbali. Mkirudi kwenu mtakutana na mafundisho mengine kwamba Mungu haangalii mavazi. Mwambieni mchungaji wenu au nabii wenu au mtume wenu, mtume wenu ninyi, sio mtume wa Mungu. Mwambieni mtume wenu huyo. Mwambieni hivi, anzia wewe kwanza na mke wako au na mume wako. Jumapili inayokuja mje uchi, uhubiri uchi. Kwa sababu Mungu haangalii mavazi. Au mchungaji uje na aje na kachupi tu. Haleluya, iko kwenye kachupi chungaji lako. Haleluya! Yesu haangalii mavazi. Hao ndio manabii Tito. Ili ulivyo. Kwa kanisa kunaitwaje? Kanisa langu Hawalivi. Jiulize. Jiulize, itakufaa nini ukawa na mavazi ya kipumbavu ukaishi kama unavyotaka wewe, alafu ukapoteza nafsi yako? Unajua ninyi macho yenu bado hayajafumbuliwa, ndio mnadanganywa na ulimwengu. Bwana, umekaa unatembea, wala hujawahi kuona malaika waziwazi. Unaona kwenye ndoto mpaka usinzie ndio unaona kama mtu. Ila alikuwa ni malaika, huenda lilikuwa ni pepo. Ndio maana hata kama nikifundisha hapa moyo wako unakuwa mgumu. So macho yako yamefanya nini? Yamefumbwa. Ile majuzi nilimwita mwanangu, binti yangu, nimekaa kwenye kiti changu cha plastiki, ghafla malaika wa Mungu nikaona wamezagaa mbele yangu pale. Nikamwita mwanangu, njoo hapa. Mwambia, laiti kama ungelisimama kwa Mungu vizuri ungelifanikiwa. Mwambia, hapa tulipo mimi ninaona, wewe huoni. Habari ya Mungu sio maigizo, wala sio dini ya mtu, wala sio dhehebu la mtu, wala sio habari ya mchungaji wala nabii wala askofu wala mwinjilisti wala mtume wenu. Habari ya Mungu iko kivyake. Ni faida yako ukifuata, ni hasara yako ukiacha. Mimi hata siku naondoka duniani sifi kibutu. Kama naona malaika sasa wazi wazi, nitaondoka nao wazi wazi.
Kama mzee wangu kilichomtokea TB Joshua, anakuja yeye anaona kinachoendelea, anaambia muda wa kila kitu kwangu ni mimi kuja mbele yenu. Baada ya hapa ni kurudi nyumbani baada ya kumaliza kazi ya Mungu. Akawafumba baada ya pale. Baada ya pale akapewa maelekezo, muda umefika, twende. Sasa macho yenu ni vipofu, hawakuona. Ninyi mnakufa wala mjui malaika atakuchukua. Ndio maana mnajaa mambo ya dunia ya shetani, pepo zinakuchukua. Na usidhani nitaondoka eti kwa ghafla pa nilikuwa sijui. Lazima niambiwe mapema, lazima nijue na lazima niwage, lakini hamtajua. Sitawaambia kwamba leo ndo naondoka, leo ndo mimi nakufa. Hamna, taambia kwa mafumbo. Alafu baada hapo natembea, naondoka. Sio lazima roho yangu itoke kwenye mwili wangu ndio nionane na malaika. Kama roho yangu ikiwa ndani ya mwili, naona wazi wazi mpaka natoka. Shauri yako, nguo ikusababishe uingie jehanamu ya moto. Nguo, una akili wewe na mchungaji wako, una akili wewe? Nguo ikutupe jehanamu ya moto. A clothes. Siku hizi kuna suruali za kina dada zimetobolewa hapa kwenye nyonga, kwa mwili huko nje, alafu havai hata nguo ya ndani, imetobolewa tobo, kwa mwili hapo unatokea tu. Hao wachungaji wenu mpaka mama zenu wachungaji watavaa hivyo. Lakini mimi siendi mbinguni kwa sababu mama mchungaji anaenda mbinguni. Naenda mbinguni kwa sababu mimi niko sawa na Mungu. Makofi kwa Yesu kwanza. Kila mtu atalichukua furushi lake. Kuna mama wachungaji wataenda mbinguni, wachungaji wanaenda motoni. Kuna wachungaji wataenda mbinguni, mama wachungaji wanaenda motoni. Nimalizie hapo, japo somo linaendelea, lakini nilikuwa nimegusia ndio kama sehemu mbili. Soma Mithali sura ya 13 mstari 20. Nimeshazungumza mwanzoni marafiki. Mithali 13 mstari 20. Tamalizia tupate muda wa kuomba. Nisomee mtumishi wa Mungu. Enenda Mithali 13 mstari 20. Mithali sura ya 13 mstari wa 20 tusome. Enenda pamoja na wenye hekima, nawe bali rafiki. Tafakari, rafiki zako ni wapumbavu. Kama na wengine mnalazimishwa kumtukana mchungaji wala haja kukosea, kwa sababu marafiki zenu wapumbavu. Nalazimishwa tu. Naambia kuna watu ama kwenye masinagogi wao ni fujo tu, ni fujo.
Aliko naye mchungaji, najua nimepata mshirika, nimepata mshirikina. Fujo tu, ni fujo tu, ni fujo. Nani ndo rafiki yako huyu? Tabia yako ile njema inafanya nini? Inakufa. Inakuwa fujo tu. Unajilazimisha kufanya fujo. Hata ukiulizwa haya, huyo mama amekukosea nini? Hamna. Lakini umejiunga kwenye kundi la kwanza kumsema vibaya. Anajiona sana na niyo mama. Yaani yule mume wake pumbavu sana yeye. Anapenda vihela. Muulize, huyo mama amekukosea nini? Kisa umejiunga na marafiki wapumbavu. Yaani anajifanya na hela huyu, yaani gete. Hii ndio maana yeye likoshi. Amekukosea nini? Amekukosea nini? Na anasema mnaenda mbinguni. Kwa hiyo unafurahia mtu kuachwa na mume wake, kwa sababu furaha ya mashetani ni huzuni upande wa Mungu. Furaha ya Mungu ni huzuni upande wa mashetani. Binti yangu, bado naoga madawa. Wewe nidanganye, sema uongo. Unaoga madawa, unadhani unamkatalia Mungu, unamkatalia mwanadamu. Unadhani unamkatalia mwanadamu. Kwani wewe kuoga madawa, mwanadamu ambaye yuko hapa ana shida gani na wewe? Wewe kuoga madawa, mwanadamu ambaye amekamata maiki ana shida gani na wewe? Kwa sababu yeye sio Mungu, wala hawezi kukuponya, wala hawezi kukulinda. Huyu aliyekamata maiki hana kukulinda, lakini Roho Mungu anakuuliza, bado unaoga madawa? Nadanganya damu yako kuoga madawa, unanikatalia. Kuna hatari mbele yako. Pisha hivi nimuone wewe. Sogea hivi tuonane naye. Hivyo hivyo. Hamna haja kumpa maiki. Kuna hatari mbele yako wewe. Na sitakuombea kamwe. Na itakapokupata usije tena kwa waganga, kwa sababu ndo baba zako, au utakuta mchungaji mwingine anayeruhusu uganga ndani ya kanisa. Kwa hata hapa wanaombea kitu kupona, unaambia nenda kwa mganga, nenda kasali huko. Wewe inafundisha bado naoga madawa, unageuza mume kuwa Mungu. Unaenda kamposhi wewe. Kauli hii unavyoona nimevaa hivi, malaika ambao niko nao hapo watakutokea vile vile unapopelekwa kamposhi. Sio umeyachagua wewe. Mimi atakusaidia nini? Sio kujiliwa kwako. Unakunywa madawa, unaoga madawa. Tabia nyingine niseme kwa sababu muda umeisha, lakini ya kuabudu makaburi, mnaita kujenga makaburi, mambo ya kiganga, mapepo hataisha kwako. Sasa binti yangu, kwa unakuja kanisani na dawa umeacha nyumbani, umeacha madawa, umeacha madawa ya kunywa, Ya kuoga kwenye maji huwa anakuletea nani? Unafuata wewe? Eh? Nani anafuata? Eh? Hamna nini? Huyaogi. Huyaogi. Huyaogi na kuuliza. Mpe maiki tuongee naye. Umekataa, huyaogi, huna kabisa.
Anaogaga mume wangu,
Wewe
mimi situmiagi.
unanidanganya mwanangu. Unanidanganya? Basi imetosha. Mwanangu, faida ni yako, hasara ni yako. Wewe uchelewe unakuwa msukule. Sasa sijui mume wako atakufuata kule kwamba usiwe msukule, kwa sababu kuna roho zinakufuatilia uwe msukule wewe za kichawi. Alafu na wewe mwenyewe sasa, mwanangu, wokovu sio lele mama, njoo imbe kabla sijaomba.